Mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Bwana Iddi Azan amewaasa vijana wa kike na wa kiume kujiepusha na matumizi mabaya ya mitandao yanayokwenda kinyume na maadili ya Mtanzania na kuwataka kuitumia katika kujifunza elimu itakayowasaidia katika maisha yao.
Bwana Azan ametoa wito huo katika hafla ya wanafunzi wa kidato cha 4, 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Ridhaa iliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Utaacha kwenda madrasa, utaacha kusoma Qurani ili tu uende kwenye vibanda vya video ukaangalie kuna sinema gani, sio kuna mpira wa nani kwa nani na nani. Na kama hukwenda huko utakwenda kwenye kubeti, maana michezo ambayo imeingia, ukacheze kamari, ukabeti, si vitu vizuri, na tujiepushe sana na mambo hayo. Mtaani tuna vishawishi vingi vya ovyo.
Sheikh Abdallah Ndauga, mwenyekiti wa taasisi ya wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, amesema makundi ya vijana wa kike na wa kiume wamekuwa walengwa wakubwa katika mmomonyoko wa maadili, hivyo wazazi hawana budi kuchukua nafasi zao katika kuwasimamia makundi hayo.
Walifanya vishawishi vingi sana wa kuingia kwa watoto wa kike, kuwaharibu, wakijua akiharibika mwanamke basi jamii imeharibika. Wamefanya kazi kubwa sana katika taratibu za kijanja kabisa, za kitaktiki za hali ya juu na tekniko ya hali ya juu. Wamefanya hivyo, wamekuwa wameshughulishwa kusahau dini yao, kusahau Qur'ani yao, kusahau maadili yao. Sasa wanakuwa wanashughulika tu kwenda kucheza kamari zao mbalimbali, kutafuta kupata pesa katika mtindo huu. Huku ni kushughulishwa makusudi kwa vijana wa kiume wa Kiislamu. Hilo lichukueni, lifanyieni kazi.
Maadili yetu yameporomoka sana Waislamu, na wakulaumiwa hakuna ila sisi wazazi tunawalea watoto hawa, tulaumiwe sana. Make msichana toka mdogo anafundishwa mavazi yaliokuwa hayana maana katika Uislamu. Tunaiga wenzetu wa magharibi. Mbona wenzetu wa magharibi hatuigi sisi kuvaa hijabu, wanaume kuvaa suruali zilizochanwa miguuni, kuvaa chini ya viuno vya makalio yao? Mbona hawatuigi mambo yetu? Kwa nini sisi Waislamu tunakuwa igaji sana wa mambo ya wenzetu?
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.